Shughuli za sekta ya uchukuzi katika mji wa kaunti ya Kilifi na Malindi hii leo zimesitishwa kwa muda kufuatia mgomo wa wahudumu wa usafiri, hususan madereva tuktuk na matatu. Wahudumu hao walalamika ongezeko la bei la mafuta nchini, wakiomba serikali kupunguza gharama hiyo, kuondoa ushuru wa mafuta kutoka 8% hadi 0.
Kwa majina anaitwa Silas Mundu, lakini jina la kikazi najulikana kama Lukaku. Mimi ni mmoja kati ya viongozi wa dereva wa tuktuk hapa Kilifi. Leo tumeamua kuweka magari yetu kando kwa sababu ya ongezeko la mafuta. Mafuta yaliongezeka na kama 50, kama 50 bob. Kwa hivyo imetuathiri sana, imeenda kiwango ambacho si cha kawaida. Kwanza haijawahi tokea na ni kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo kama tuktuk drivers, tumeamua kuweka tuktuk zetu kando ili kuonyesha abiria kwamba sisi ni watu wa muhimu tukiwa kwa barabara.
Hii serikali kufikia saa hii inatuumiza kwa sababu hii mafuta ya diesel for now iko juu zaidi ya petroli, na hii petrol ndio inastahili kidogo iwe juu kiasi, diesel iwe chini. So saa hii diesel iko juu, diesel iko juu, hasa sisi kama madereva wa tuktuk, jamaa wa Nissan hao ambao wanatumia diesel tunaumia kufikia saa hii. Hata matajiri wetu kufikia saa hii wanalalamika kufikia saa hii. Kuna tuktuk za mikopo hapa, za mogo, za watu ziko hapa, bado mwisho wa siku watataka pesa walipo kule mahali. For now uzimeka hapa, hakuna mwenye ambaye anaenda, hakuna mwenye ambaye anarudi sasa. Hasa hii serikali yetu kufikia saa hii ni tuangalie hii mafuta angalau ishuke. Maana vita vya Iran haisababishi kwa mafuta ya Kenya ama mafuta ipande bei. Maana Tanzania kule diesel almost 160. Hapa Kenya diesel ni 240. Sasa 240 ile pale mahali utafanya kazi gani mpaka ile ule boss apate 1000 yake ya siku ilipe kule mahali, upate riziki yako ya kula, boss apate yake pia naye, alafu weke mafuta. Mafuta ya 500 ni lita 2 peke yake.
Tunaomba serikali Bwana William Ruto ya kwamba akasikie kilio cha wanatuktuku Kilifi ama hatimaye hata Kenya nzima. Na ni kwa sababu ya hali ya maisha vile ambavyo imekuwa ngumu.
Aidha, wahudumu hao wameingia barabarani kwa matembezi ya amani, huku wakihamasisha abiria kuhusu kupanda kwa nauli. Kuanzia leo, nauli imetangazwa kupanda maradufu.
Jambo letu kubwa ambalo tunataka kulifanya ni kwamba kadri vile mafuta imepanda na sisi tunapandisha bei ya usafiri wetu. Hivyo basi kama wewe ni msafiri labda unatoka Chumani unakuja Kilifi, unahakikisha kwamba umeshika shilingi yako 200. Na kama wewe umetoka Tezo unakuja Kilifi, hakikisha una shilingi 150. Ukitoka Mtondia unakuja Kilifi, hakikisha una shilingi 100.
Hali hii imefanya baadhi ya abiria kulazimika kutembea kwa miguu baada ya magari ya uchukuzi kusimamishwa na wahudumu waliokuwa wakipanga mkutano wa kuongeza nauli.
Kwa jina najulikana kama Ruth Mwaka. Nimesafiri kutoka Mavueni kuja Kilifi, lakini nimeona tu magari hakuna. Hata sasa hivi nimekaa kwa muda mrefu hapa na sijapata gari. Hata sijui nitafikaje huko kwangu. Naelekea Mavueni ndani huko Mwakuhenga. Sari kwa wasafiri, manake sasa hivi watu kama kuenda kazini hawatafika na wakati unaofaa. Na wanaoenda nyumbani pia nao pia hawatafika na ule wakati ambao unastahili wafike. Nimesema kwa sababu ya mafuta yako juu sana. Bei ya mafuta ndio iko juu mpaka hata nauli nazo zimepanda. Ile bei ambayo nimekujia leo sio bei ambayo ni kawaida, manake huwa naja tu kwa 50 ama 100. Sasa hivi nimekuja kwa 200. Na nikirudi na sijui kama nitarudi na hizo 200 tena ama zitazidi, ndio siwezi jua. Nizaambia ipunguze bei ya mafuta ili wananchi wapate nafuu. Mafuta yako juu sana.
Mimi naitwa Douglas Chome Barawa. Kulingana na vile nilivyoona wakati nikiingia Kilifi, transport ilikuwa imelala, hakuna magari yoyote ambayo yako barabarani, labda yale ya kutoka shamba ndio yako, lakini yale ya kuenda Mombasa, Malindi, hakuna usafiri wowote ambao uko. Hata ilikuwa niende Tezo, lakini nikashindwa kwa sababu hakukuwa na usafiri wowote. Vyenye wanavyozungumza ni kuhusiana na mambo ya bei ya mafuta ambayo imepanda abruptly, ndio imefanya hali ya usafiri inakuwa ni ngumu. Madereva wana complain kwamba hakuna chochote wanachopata sababu ya bei ya mafuta iko juu. Kwa hivyo hiyo ndio imesababisha kwamba hali ya usafiri inakuwa iko ngumu. Kama itawezekana serikali itumie mashinari zote ambazo wana uwezo nazo ili wahakikishe kwamba bei za mafuta wanadhibiti. Kama itakuwa ni kupunguza tax, kama itakuwa ni njia yoyote ile, lakini wahakikishe kwamba bei ya mafuta inateremka chini. Lakini kwa sasa hali ya maisha imekuwa ngumu kwa sababu ya usafiri hakuna.
Baada ya majadiliano hayo, wahudumu hao wamekutana na mkuu wa idara ya trafiki kaunti ya Kilifi na kufanya maongezi kufuata suluhu ya maandamano haya.
Kwa majina anaitwa Fahad Lauzi Matano na mshikadau katika kaunti hii ya Kilifi na Kenya nzima kwa ujumla. Leo kumekuwa na matatizo ya usafiri na imefanya kwamba biashara nyingi sana zimekuwa na shida, na kwa sababu kama hii ningeomba kwamba swala kama hili likitokea, serikali iwe ni yenye kushughulikia na wenye kuelezea wananchi kwamba kuna shida gani, kwa sababu inafika mahali mpaka mali zinachomeka, inafika mahali mpaka wakora wana nafasi ya kufanya ukora kwa sababu kusingizia ni mafuta. Na mafuta yenyewe pia tumesikia kwamba kuna vile ambayo inawezekana yakapungua bei, kwa sababu ni levies ndio ziko nyingi kwa hii mafuta. Kwa hivyo ningependa ushirikiano wa wananchi pamoja na serikali iweze kufanya bei ya mafuta iende chini.
Nikiripotia kaunti ya Kilifi, mimi ni Enrico Karisa.